Wanafunzi wawili wa darasa la nane katika shule ya msingi eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a wamekufa maji baada ya kuzama walipokuwa wakiogelea na wenzao. Na kwingineko, nyumba 38 zimeteketea moto mjini Nyeri kufuatia moto alasiri ya leo. Taarifa hizi na nyinginezo ni kwenye mseto wa kaunti.
Huzuni ilitanda katika shule ya msingi ya Murai, eneo bunge la Kiharu, baada ya wanafunzi wawili kuzama katika mto Kaihungu. Wanafunzi hao walikuwa wameenda mtoni jana jioni kujifunza kuogelea. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, wawili hao walikuwa miongoni mwa wengine wanne walionusurika kifo.
Jana baada ya kutoka kanisani, waliamua kuja mtoni wakiwa watoto sita. Kwa bahati mbaya hawa wawili wakapatwa na janga wakaangamia.
Kisa hiki kimethibitishwa na chifu wa kata hiyo ambaye amesema kuwa miili ya watoto hao wa kike waliokuwa katika darasa la 8 ilitolewa majira ya asubuhi na wanakijiji.
Wazazi lazima tuwe waangalifu tunapoangalia watoto wetu. Najua watoto wanaweza fanya jambo lolote, lakini jambo la muhimu sana ni kuwa waangalifu sana sana watoto wanapotoka na sana sana wakati wa weekend, manake mambo kama haya yanafanyika wakati huo.
Katika kaunti ya Nyeri, nyumba 39 zilizojengwa kwa mbao zimeteketea mtaa wa Ngangarithi mjini Nyeri. Kulingana na mkuu wa polisi wa eneo hilo Paul Kuria, hakuna aliyejeruhiwa ila mali kidogo tu ndiyo iliyokolewa. Walioshuhudia wamepongeza zimamoto kwa kufika haraka, lakini wametia dosari kwa vifaa vyao kwani zilishika moto na kuzuia shughuli za kuzima moto huo. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika. Kwingineko, Wizara ya Afya ikishirikiana na kundi la kina mama wanaoishi na maradhi ya saratani ya kizazi almaarufu kama Women for Cancer wameadhimisha siku ya kupambana na ugonjwa wa saratani ya kizazi duniani hii leo jijini Nairobi. Wizara ya Afya hata hivyo imeahidi kuzindua chanjo ya virusi vya HPV mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa sasa takwimu zinaashiri kwamba wanawake 10 wanaaga dunia kila siku kutokana na ugonjwa huo wa saratani ya kizazi. Mbaruk Mohamed, Runinga ya Citizen.